Sikiliza, wakitualika futari zao tunakula na viporo tunakula, watualike tena tunakula na wao tunawala.
Ah ah.
Na kitu kingine.
Nisikilize, narudia, wakitualika futari zao tunakula, kiporo tunakula na wao tunawala.
Ndio maana leo ulienda Mandala.
Mnasemaje?
Na kitu kingine, na kitu kingine.
Shukrani wadau.
Mnasemaje? Sababu uwanja umechimba chimbwa. Unajua kwa nini Yanga amekimbizwa kule Azam? Wana tabia ya kuchimba uwanja. Waliposikia KMC nafungwa kamera, wameomba sasa wakacheza huko JKT. Kwa hiyo ni timu ambayo haijiamini. Nisikilize. Umemwona ile Mpanzu? Umemwona ile Mpanzu?
Elie Mpanzu.
Mpanzu ana thamani kubwa sana hapa Tanzania kule mchezaji.
Mpanzu.
Mpanzu alitakiwa akacheze Ulaya, kwa mapenzi yake akasema akakatisha mkataba akaja kucheza Simba Sports Club.
Performance ya Elie Mpanzu Mandala inakushawishi kwa kiasi gani kwa namna ambavyo anazidi kuimarika siku hadi siku?
Mpanzu na Kangarobo, Kangarobo alikuwa anambebea Mpanzu viatu.
Mpanzu na Ikangalombo.
Kangalombo alikuwa anambebea Mpanzu viatu.
Ah.
Mpanzu anacheza.
Ah.
Huyu ni Volcano.
Nisikilize, unapomwongelea Mkwaya mnatakiwa taifa lisimame ili wimbo wa taifa. Mkwaya ni mchezaji aliocheza dakika chache kuliko mchezaji wote, ana goli 9. Kacheza dakika 120 ana goli 9. Dube kacheza dakika 3750 ana goli 10. Katika hizo 10 toa goli 3 za Kwani Musa, anabaki na ngapi?
Unataka kumaanisha nini?
Kwani Musa?
Katika goli 10 za Dube, toa goli 3 za Kwani Musa za maombi, anabaki na ngapi?
Kwani Musa ameingiaje?
Wewe Dube alipoanza kushinda magoli jana afanywa maombi na Kwani Musa. Kwa hiyo kuna muda hizi Simba na Yanga wanaelewa. Yanga walichungulia na ndio maana ametuma mabausa walizuie basi. Walijua hizi mvua za kwao. Umeona mvua? Hii ilikuwa ya kwao.
Haya magoli ya leo ya Dodoma.
Kibu Denis umeona hapo kwenye chaki kule Kibu Denis anavyotembea. Umeona kupambana hii Simba unaibeba unapeleka UEFA na inacheza na inachukua ubingwa.
Simba hii unaweza kuipeleka UEFA.
Unabeba Simba unapeleka UEFA inaleta ndoo ya UEFA. So CAF, so shirikafu. UEFA unaibeba unapeleka inaleta ubingwa hapa Tanzania.
Mandala Jean Charles Ahoua magoli 12 mpaka hivi sasa ni wazi ni MVP mtarajiwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sikiliza, Simba tutatoa MVP, tunachukua ubingwa, tunamtoa kipa bora, tunatoa mabeki bora, sijui mchezaji bora, tunamtoa Simba Sports Club. Hebu nisikilize swali rahisi. Sikiliza. Simba tunaweza kumfanya sabu kipa. Simba tunaweza kumfanya sabu kocha. Simba tunaweza kumfanya sabu mpaka msemaji Ahmed Ally. Anafanywa sabu na timu inapata matokeo. Sabu kipa wewe jana hajafanywa sabu kipa.
Hussein Abeli.
Kocha akaomba sabu. Ahmed Ally kaomba sabu. Ni timu iliyojitosheleza, kila mtu nafasi yake ina watu. Simba ina timu, sisi tumeshinda goli 6 leo hapo. Uliona mtu katobolewa tena nyuma? Yanga wameshinda 6, wametobolewa 6-1, nyuma kupo wazi. Yaani Yanga Yanga amejiziba mbele, nyuma hapo wazi.
Una maana gani Mandala?
Yanga kwa mpira wake inayocheza ingekuwa Ulaya inashushwa daraja. Timu yoyote inayocheza mpira afu kila mechi inaruhusu goli inashushwa daraja Ulaya. Yanga haifai kucheza ligi kuu.
Yanga?
Haifai kucheza ligi kuu. Yanga bila mikataba yake zote timu nyingine sasa kwa nafasi ya 6. Yanga inabebwa na udhamini, sio timu. Yanga hamna timu ya kushindana na Simba kukompiti.
Ama
Chama Clatous Mwamba Lusaka kaenda kwao, Chama kasusa.
Chama Mandala.
Chama kasusa, yupo Yanga, yupo kwao.
ndani hizi.
Hizo mpya exclusive news nakupa mimi hapa. Chama kasusa anasema hadi mechi za mchangani sichezi. Mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye profile kubwa kutoka Tanzania kaenda kwao. Chama katuma barua Simba aje acheze hata afagie. Chama kaomba nirudi Simba hata nifagie uwanja hiyo.
Mandala, nataka niwaambie kitu kimoja. Natakiwa wajue hizi ni 60% za utengenezaji wa kikosi chetu.
Ndio.
Bado hatujafika 70%, 80, 90, 100. Tukifika huko tunahama ligi. Kwa sababu Tanzania hakutakuwa na timu ambayo ya kucheza nayo sisi.
Sikiliza.
Tutaomba twende tukahamishiwe tukacheza ligi sehemu nyingine, aidha Ulaya.
Ndio.
Sisi level yetu sasa hivi tunaelekea kucheza kina Man United, Arsenal, Real Madrid, umeona
Umeona
Yaani Simba imefikia huko.
PSG huko.
sasa wewe unaionaje? Timu inakupa goli 6. Mkwaya anacheza dakika 120 ana goli 9.
Licha Mkwala tu kafunga na goli la nyodo, goli la dharau.
Hivi yani.
Anaonyesha kafanya mpira hivi.
Akaja.
Mara ya mwisho ile goli tuliona kwa Clatous Chota Chama dhidi ya Nkana
Ah, sio la Chama, ngoja umekosea.
So Chama bwana.
Ulaya lile.
Mara ya mwisho labda nikukumbushe kidogo.
Wewe, hebu
Mara ya mwisho nenda.
Kwa ligi ya Tanzania huku kwetu Bongo Mandala na
wewe hamna. Hiyo goli je kufungwa Bongo aliyoshinda Mkwala leo, Bongo alipo.
Hamna
Fikiria vizuri.
Labda ende akaguge. Mara ya mwisho ile goli hata Ulaya yenyewe unaligugo. Mara ya mwisho kafunga Zinedine Zidane.
Sasa na huyu asema akafunga Chama.
mmelisahau lile la Chama.
Ile goli hakuna.
Chama, lile la Chama mpira si yuko yeye na goli, yeye na goli. Sasa hii mabeki, wachezaji kila wote wako golini wamemzunguka, lakini kafunga mpira wa nyodo.
Wamemzunguluka. Clatous ya mwisho, ngoja tupe ya mwisho. Sikiliza, wakitualika futari zao tunakula Na viporo tunakula, watualike tena tunakula, na wao tunawala.
Na
Ndio maana leo ulienda Mandala.
Nisikilize, narudia. Wakitualika futari zao tunakula, kiporo tunakula, na wao tunawala. Mnasemaje?
Na kitu kingine.
Shukrani wadau.
Mnasemaje?